Naitwa Dr. Christine Luambano, ni mratibu wa mapambano ya dawa na mbinu haramu michezoni. Kazi zetu ni kutoa elimu, yani kuielimisha jamii yote ya michezo dhidi ya madhara ya matumizi ya dawa na mbinu haramu michezoni. Kazi yetu ya pili ni kufanya upimaji ili kuweza kupata kama mchezaji anatumia dawa hizo, lakini la tatu ni kufanya utafiti juu ya matumizi ya madawa na mbinu haramu michezoni. Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo ni wanachama wa organization ambayo inapambana na madawa na mbinu haramu michezoni duniani, WADA, lakini pia ni mwanachama wa kanda ya 5 ya mapambano ya dawa na mbinu haramu michezoni. Kwa hiyo kazi zetu ni hizo kama nilizozitaja, na harakati hizi za kidunia zimeanza muda mrefu baada ya kuwa na matukio ya matumizi ya dawa na mbinu haramu michezoni. Na tunachokifanya kuelekea mchezo wa Simba na Yanga Jumamosi, tume place mission order kwa ajili ya upimaji wa wachezaji ili kuweza kudetect kama kuna mtu ametumia dawa zinazokatazwa michezoni. Na huwa ni procedure kufanya hilo jambo, huwa ni procedure, na procedure yake huwa ni kwamba tuna place mission order kwenye makao makuu yetu ya kanda ambayo ni Nairobi. Wakituletea mission order, sisi tunachukua sampuli. Tukichukua sampuli tunazipeleka kwenye maabara ambazo ziko identified na WADA. Wao ndo watafanya upimaji na majibu yakirudi yatarudi kwenye zoni yetu, zoni 5, na tutaletewa sisi na sisi tutayapeleka kwa chama husika. Kama ni mpira wa miguu basi ni TFF, kama ni riadha basi ni kwenye chama cha riadha. Na chama kama chama, kama mchezaji amekutwa na vimelea vya matumizi ya dawa hizo, basi atapewa nafasi ya kujieleza na kuhojiwa. Inakuwa kama samsoti ya mahakama kwamba atajieleza, atahojiwa, na kama akibainika ni kweli ametumia, basi atapewa adhabu, na adhabu zake huwa ni kuzuiwa kucheza, kuzuiwa kujishughulisha na mambo ya michezo kwa muda wa miaka kuanzia 2 mpaka 4, au kuzuiwa maisha. Kuelekea mchezo huu kwa wachezaji, mimi ninachowashauri, unapochaguliwa kwenda kufanyiwa test ya doping, kwanza huwezi kukataa, kwa sababu ukikataa ni tayari utakuwa unahesabiwa kama umedope. Kwa hiyo ni vizuri ufanyiwe upimaji ili uweze kujulikana status yako, kwa sababu ukikubali utakuwa uko okay kama haujatumia, lakini ukikataa na kama pia hujatumia utahesabika kama umetumia, kwa hiyo utaingia kwenye adhabu kama kawaida. Kwa hiyo niwaambie tu wachezaji, unapochaguliwa kwenda kufanya jambo hili, nenda ukafanye bila kusita. WADA kila mwaka, yani World Anti-Doping Agency, kila mwaka huwa inatoa list ya dawa nyingi ambazo zinazuiliwa michezoni, unless otherwise unazitumia kwa ushauri wa daktari kwamba kwa sababu unaumwa na bila kutumia dawa hiyo huwezi kuishi au itahatarisha maisha yako, hapo ndo unapotakiwa utumie. Hizi dawa ni dawa tu, ni dawa za kawaida sana ambazo zinatumika mahospitalini kwa wagonjwa, lakini watu wanazitumia kwa purposely ya kuongeza ufanisi wa performance mchezoni. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu au kitu kiko specific kwa ajili ya mchezo, hapana. Ni dawa ambazo zinatumika mahospitalini, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinatumika kama bangi. Mchezaji hatakiwi kuitumia. Once ukikutwa na vimelea vya bangi kwenye mkojo wako au kwenye damu yako itakayopimwa, tayari unahesabika kama umedopa. Na uchukuaji wa sampuli kwenye mchezo huu ni baada ya mchezo, tutachagua wachezaji ambao tutawachukua sampuli kulingana na mchezo. Na wachezaji tutawachagua randomly, sio kwamba kwa majina au whatever, tutamkamata tu tunayeona kwamba huyu tukampime.